Nakuru County. Leo mimi niko tu na information moja ambayo nataka kuambia Wakenya, nataka kuambia vijana, nataka kuambia wamama, nataka kuambia wababa ya kwamba IEBC iko wazi, na nataka sasa vijana kwanza mchukue vitambulisho, pili mwende mchukue kura, kwa sababu kura ndiyo kitambulisho chako, na hii kura ndiyo ambayo itafanya utabadilisha uongozi ambao umeshinda ukisema. Nataka kuambia Wakenya ya kwamba mchukue kura zaidi na mchukue kura kwa wingi, ndiyo sasa wale wakora ambao wanataka kuleta zile project zao tuwaangushe asubuhi. Kuna wakora ambao walishindwa kuongozwa. Kuna mkora mwingine alikuwa deputy president ambao tulimuimpeach, anataka kuleta project yao. Tuchukue kura, twende tuhakikishe William Samoei Ruto tumempigia kura hata milioni 15. Saa hii William Ruto anataka apite na yani apite landslide kura, hakuna maneno ya kubahatisha. Tunataka hata ikiwezekana William Samoei Ruto uchaguzi apate milioni 20, 20 million William Samoei Ruto. Kwa hivyo mujitokeze kwa wingi na mujiandikishe kama wapiga kura. The same same, nataka kuambia watu ya Busia, watu wa Busia mregister kura, watu wa Busia vijana mchukue kura. Tunataka kuhakikisha ya kwamba Daktari Paul Nyongesa Otuoma amerudi two term, ameenda two term bila kuopoziwa. Tunataka mchukue kura kabisa. Kuna ile narrative nyingine ambayo imesetiwa huko na wale watu ambao wanaitwa wale watu wa kutoka Teso wanasema sasa wanataka kuletea project ati Otuoma asiende term mbili. Tunataka kuambia Wasamia, nataka kuambia Wanyala, nataka kuambia Wamarachi na baadhi ya watu ya kutoka Teso bado mchukue kura, ndio Paul Nyongesa Otuoma aende term mbili. Nikienda ajenda ya pili, unajua tuliongea hapa hii maneno ya hii mtu anaitwa Fred Matiang'i, na Fred Matiang'i aache kugeuzwa. Juzi mliona Fred Matiang'i aliitwa akaambiwa anaenda kupewa Jubilee, hakupewa hiyo Jubilee, amechezewa tena. After that kuna watu wamekuja kusema ile timu ya Rigathi Gachagua imempea red card kwa hiyo timu, imemwambia sisi kwa timu yetu hatutaki kuona. Sasa Fred Matiang'i, uko wapi? We uko wapi Fred Matiang'i, uko wapi? Huku umepewa red card, umeambiwa hii mrenga hutaki, wewe ni msaliti, na tena wamekuwekelea wewe ni project ya William Samoei Ruto, ambapo ni uongo, wewe si project.
We, nani?
Kwa hivyo sisi tunataka kuambia hivi ya kwamba Fred Matiang'i, wewe ni kiongozi ambao tunaheshimu. Kwa hivyo wewe toka hapo, wewe uko na kura 900,000 za Gusii, tuchukue hizo kura ukuje nazo kwa kikapu ya William Samoei Ruto na tukupee waziri wa education sekta ambayo wewe Matiang'i ambao ulifanya mzuri na ukaleta mabadiliko kwa hiyo sekta. Hata wakati ulikuwa interior ulikuwa unafanya kazi mzuri. Kwa hivyo kuja ungane na William Samoei Ruto, ndio mambo yako tupangie hapo, tuone huko mbele. Lakini huko mtu wangu mahali unasema ati wanataka kupea chama ya Jubilee, unaota asubuhi, unaota na unachezewa karata. Huwezi pewa chama ya Jubilee ambayo ilianguka kitambo. Jubilee ilikufa kitambo. Wewe mwenyewe una shida ukisema tunataka kupewa Jubilee. Jubilee ndio hiyo inagawanyikana huko Mount Kenya. Wewe kwa stronghold yako ODM, Raila Amolo Odinga ndiye anatawala huko. Unataka kuwa president na wapi? Unataka kuwa president na kura gani? Kwa hivyo wewe Matiang'i, kuja kwa timu ya William Samoei Ruto, tumalize miaka 10, mambo yako tuonee hapo mbele. Asanteni.